Yes bwana, tuko na Chanuo. Mambo vipi?
Mambo poa, siwe.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unajua kikawaida unaonekana mpole, lakini kwenye Kombolela umechangamka changamka.
Mimi ni mpole. Sema ile ni kazi na nimeandikiwa vile. Ila naongea sana.
Ni mpole afu unaongea sana.
Yaani upole sikuwa tu mwenyewe mtaratibu, ila nikipata fursa naongea.
Unagubu.
Nahisi.
Unaga mtu alishakwambia unajua unagubu sana.
Na kwenye gubu sijafika, watu wenye gubu wanakuwa na hila wale.
Wewe hila una.
Sina.
Sawa. Mimi napenda vile unavyoigiza. Nakumbuka kuna last scene nilikuwa nagombana na nani huyu mpaka akatokea mzee nani akawa akagombelezea. Majina yamenitoka kwa sababu sipati sana muda wa kufuatilia sana. Mashavu. Nimependa hiyo kitu. Kuna mtu anaweza anakuzania jinsi ulivyo kule ndio uko vile vile. Is it true una zile tabia hata kwa uchache pia?
Hapana. Hii ni kazi tunaandikiwa na kila kilichoandikwa pale ndicho tunachokifanya. Hatujawahi kupunguza wala kuongeza. Kwa hiyo tunafuata njia ya mwandishi anavyoandika na ndio tunafanya hivyo. Kwa alichokiandika mwandishi ndicho tunachokifanya, anavyotupangia madirector, ugomvi uwe hivi, ufanye hivi, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo sio tabia zetu za mtaani. Mtaani tuna tabia nyingine. Mimi ni mama wa watoto wangu, watoto watatu. Nikiwa kazini mimi ni muamini. Yeah.
Muamini.
Kwa hiyo nikiwa huku ndo nakuwa muamini. Nikishaingia eneo hili mimi ni muamini. Nikitoka nje ya eneo hili mimi ni mama wa watoto wangu na mama bora sana.
Lakini huu muamini tunaenda nao mpaka mtaani wakati mwingine.
Eh?
Huu muamini tunaenda nao mpaka mtaani wakati mwingine.
Yaani sasa hivi mtaani Chanuo sio sana, si tu sana hivyo. Sasa hivi ni muamini sana, limeondoka sana hilo jina. Yeah.
Lakini ni kwa watu ambao walikuwa kufuatilia kwenye social media nafikiri. Na wanakujua kwa jina la Muamini sana, si ndio? Kuna watu, kwa sababu mtaani kuna watu ambao wanatumia Instagram, wengine hawana, si ndio?
Kweli. Alafu hii tamthilia iko sana kwenye maudhui ya watu wanaofuatilia sana, watu wa mtaani sana. Yeah, kwa watoto, yani hivyo. Jina limetrend sana mtaani sana. Wale wanaonijua kwa Chanuo na wakiona sasa hivi wengi bwana wananiita hivyo Mwamini. Hata watu wangu wa karibu sasa hivi wanatumia Mwamini. Yeah.
Kwa maana sasa ukitembea sehemu ukisikia Muamini unajua kabisa ni wewe.
Najua ni mpaka nimelizoea. Mwanzo nilikuwa sijazoea. Sasa hivi nimelizoea tena nalipenda sana.
Sini yako gani ilikuwa ni sini bora zaidi kwenye hii Kombolela season 2 kwa zilizoruka?
Sina ambao nimepigana na Mashavu na sina ambao nimecheza na binti Msumi na mjibu vibaya. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ukiachia mbali binti Msumi nini maigizo, ila ni mtu mzima. Ni anaweza kunizaa. Kwa hiyo ilikuwa naona kama nagombana kweli na mama yangu afu namjibisha vitu ambavyo sio sahihi kwenye maadili. Yeah.
Kuna mtu mtaani alisha kukuattack kwa sababu ya uigizaji wako, akajua kwamba ni kweli utakuwa uko hivi kweli wewe.
Wapo wengi sana. Wanaoniambia tu mimi ni mcharuko, yani mimi maisha yangu ya movie ndo haya. Wako wengi sana sana. Unaweza ukateleza hata kidogo ukawa mtu kakuchokoza, umegombana, umejibizana, wanasema ndio yale yale ya kwenye kazi.
Kuna mtu anaweza akachukulia kwa sababu mpaka tulipitia ile masekeseke mengi 23 ile na nini. Kuna mtu anaweza anaunganiza doti kwa sababu na ndio maana ilikuwa hivi. Hiyo kitu sio kukutana nayo mtu anaunganisha doti.
Nimekutana nao, sema binadamu si unawajua. Yaani hata nikisikia wanasema sina cha kuwafanya, hawezi kunidhuru. Wanaongea tu kama maneno. Hata mimi pia nikikaa kuna muda naongelea watu. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kikubwa sana kwangu, naona ni kawaida sana. Kwenye maisha kila kitu mtu unaweza ukapitia kwa wakati wowote. Yeah.
Ukiambiwa rudisha siku nyuma, kwa kipindi kile ulipokuwa unaongea yale maneno ungetamani uyafute, ama pengine katika matatizo yako ndo kuna fursa yako pia ilipo.
Hapana, natamani sana isitokee. Yaani natamani nisingewahi kufanya vile. Lakini pia stress zilinipelekea kufanya vile. Alafu nilikuwa sina mtu sahihi wa kunishauri. Kitu kingine naumia kwa nini nilienda kupeleka vitu vangu kwenye media, ukiachana mbali na stress. Watu sasa hivi wanakuwa haraka na wanavyokuwa simu zipo. Yaani wanaonyesha huyu ndo mama yako, yani katika kupekua pekua kazi zangu YouTube ataambiwa mama kwa leo kugombana na babako. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikifanya kwa mihemko, lakini najutia sana kama mzazi wa watoto wangu. Yeah. Kwa lakini kwa sababu imeshatokea sio mbaya sana, kwa sababu nilijikuta nina amani na nikawa sawa kwenye moyo wangu. Hakuna kitu kubwa kama amani kwenye moyo. Kwa hiyo nina amani sasa hivi. Yote vilivyopita ni zamani.
Wewe na mzazi mwenzako mko fresh kiubinadamu.
Tunaongea, kuna watoto kuumwa, kwa hiyo nampigia simu kwamba mtoto anaumwa. Yeah.
Huduma zinatoka on time.
No comment.
Mara nyingi hiyo mali ukishasikia neno no comment ujue kuna shida hapo.
Sitaki kuyaongelea.
Au ndio tuna kikubwa, watoto wana uhai, wana pumzi, wana afya inatosha.
Kikubwa wanafurahi wakiniona. Yeah.
So ni moja ya single mothers wapambanaji sana. Wewe ni moja ya single mothers wapambanaji.
Na naamini kwamba kama niko hai hakuna kitu watakosa.
Okay.
Yeah.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wewe na yule Chenjeo ni washikaji bado?
Yeah, ni mdogo wangu sana yule. Mdogo wangu sana sana. Sema sasa hivi niko busy sana hivi Kombolela. Kwa hiyo nakosa ule muda mzuri wa kwenda kufanya zile clip. Japo sina tofauti naye yoyote na tunaongea mwisho jana nimeongea naye. Yeah.
So zile romance, you guys ya date.
Hapana, hizo ni mambo tu ya mtandao, kuchangamsha mtandao. Lakini sina chochote, ananiheshimu. Hata akipiga simu sasa hivi ataniambia shikamoo dada Chanuo. Watu wengi hawaamini mpaka napiga simu kuwaaminisha kwamba ni mdogo wangu, sina chochote naye. Kwa hiyo akisikia simu yake ndo anaamini.
Dada Chanuo, shikamoo.
Shikamoo dada Chanuo, vipi uko salama? Kwa sababu bado hujamaliza kushoot hivyo.
Kombolela ina tofauti gani na series zote ambazo ushawahi kuziona Tanzania?
Kombolela ni jini. Yaani ni series fulani ya kijini jini yani, unaelewa? Sema kijini yani ni litamthilia fulani la kutisha kama. Ya, yani inafuatiliwa sana, ni kubwa sana. Sidhani, lakini mimi naona ni kubwa sana kwa sababu imebeba sana maisha yetu ya uhalisia. Alafu ni tamthilia ambayo bosi anajua kucheza na vichwa vya watu. Tulikuwa tuna watu wengi, binafsi mimi nilikuwa natamani sana kitokee kitu kama hichi, turudishwe kwenye usisi wetu. Yaani tulikuwa tumeshatoka kwenye haya maadili yetu ambayo tunaishi. Lakini tamthilia ya Kombolela ukiangalia unaona sisi hawa ni sisi. Yaani hata kama tutaigiza ule uzungu lakini sisi ndio tuko hivyo. Naelewa eh? Yeah, kwa hiyo ni tamthilia kubwa sana, ni maudhui mazuri sana. Haiboi, haichoshi, haina maneno makali ya kufanya usiangalie na watoto. Yeah.
Sawa. Kwenye hii series unafikiri nani angekuwa ni ndugu yako kuzaliwa naye tumbo moja ungemkataa?
Siwa. Siwa na balaa sana. Yaani kuna uhalisia yako unaweza ukahisi ni kweli anafanya hivyo. Yeah, kwa hiyo Siwa ningemkataa kwanza, ningempunguza.
Taratibu.
Taratibu. Ungeniambia wawili ningesema na damu wa dawa. Maana anakupa neno unaona kabisa mbona kama kweli yani kalinipa mpaka kumaliza kushuta namfikiria mara mbili mbili.
Usije kumfuata. Oh, mbona kama ulinichapa kweli ile neno.
Hapana, pia tunajua wote tupo kazini na wote tumesoma script. Yeah. Kwa hiyo hamna mtu anaye nini mwenzie, anayemshotia mwenzie. Kuna maisha ya kawaida, ni watu ambao tuna amani sana, tunapendana sana. Sijawahi kuja hapa yani tupo kambini hivi nikasikia mtu kagombana na mwenzie. Yani ni tuna amani. Wala huwezi kujua kama ni sisi tunafanya vile vitu.
Katika tamthilia nani angekuwa mume wako ungeomba talaka mapema kwa jinsi alivyo?
Kobisi. Ningeomba muda huo huo. Yani hata shida anavumilia. Yani muda niliolewa ndio muda huo ningetoka.
Siku hiyo ungedai talaka.
Ningeondoka mwenzangu.
Upende kaeka kabisa.
Sitaki eka eka. Eka zinaua mwenzangu. Kuna moyo.
Kupata mume kama unabidi una moyo wa kinabii.
Yaani uwe na unaona shida anavyoenda naye kwa sababu naye yupo ngangali. Yule ukimkuta mtu mpole kabisa anamuua yule.
Sawa, cha kumalizia mashabiki zako, maana muda nao wanatupa mkono, mnatakiwa mshuti na nini.
Nawapenda sana, waendelee bado kutufuatilia na watunge mkono. Bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Wanavyotufurahia ndo kazi yetu inazidi kuwa viral zaidi. Kwa watunge mkono, watupe ushirikiano jamani, walipie vingamuzi tena vya Azam. Yeah, mambo yako huku kwenye Kombolela Uswahilini.